Nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mungu nisaidie.
Ni kiapo cha wanachama wapya 121 waliojiunga na Chama cha Mapinduzi kupitia Seneti tawi la Sihasti katika Taasisi ya Afya, Sayansi Shirikishi na Teknolojia Sumve.
Msiwe vijana wa hovyo wa kubeba fedha za watiania, kubeba fedha za wagombea na kwenda kuwagawia vijana wenzenu rushwa ili wamchague kiongozi anayetumia fedha. Kufanya hivyo ni kuwa kijana wa hovyo ambao Chama cha Mapinduzi hakitaki vitu hivyo, na kimesema kwenye imani zake kwamba rushwa ni adui wa haki. Ni aibu sana kwa msomi kuwa kuwadi wa mtiania. Ni aibu sana kwa msomi kuwa kihelehele wa mtiania. Ni aibu sana kwa kijana msomi kununuliwa na mtiania. Halafu unakuta umenunuliwa kwa 10,000 maskini wa Mungu, au 20,000. Nyie ni wasomi, chukua 20,000 gawa kwa miaka 5, kila siku ulikuwa unapewa shilingi ngapi? Yaani mtu amekupa 20,000 umpe uongozi, halafu chukua hiyo 20,000 mwaka mmoja na siku 365 mara 5, chukua na hiyo hela. Maana yake kwa siku alikupa shilingi 1 au senti 50. Kwa hiyo msiwe vijana wa hovyo kwa kubeba mabegi ya fedha ya watia nia. Kuweni vijana wenye kujenga hoja, hoja zenye mashiko ambazo zina faida kwa Chama cha Mapinduzi na taifa kwa ujumla. Kuweni vijana mnaojiamini. Kuweni vijana mnaoweza kujenga hoja yenu na chama kikawasikiliza, mkasema sisi vijana tunamtaka huyu kwa sababu huyu sio mla rushwa. Sisi vijana tunamtaka huyu kwa sababu huyu ni mchapakazi. Sisi vijana tunamtaka huyu kwa sababu huyu yuko na watu. Sio unakwenda kutoa hoja kwa sababu umenunuliwa. Jitengeni na mtego wa rushwa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Nasema haya kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwatumia vijana kama makarai ya kujengea. Karai ghorofa ikiisha huwa linatupwa mpaka linapata kutu. Mpaka tena atakapojitokeza mtu anasema sina ujenzi wangu na makarai hapo. Ndio yanachukuliwa yanakwenda kujengea. Huenda yasichukuliwe kabisa yakaoza na kupata kutu na yakatoboka.
Tunaposema seneti ni wataalamu, si ndio? Sasa mimi ni waombe vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kupitia seneti, kupitia utaalamu wenu, yapo mambo ya msingi lazima tuhakikishe yanazungumzika, tena yanazungumzika kwa hisia. Endapo mkitumia hisia zenu, mtaenda kuwanyamazisha wapinzani wetu. Wapinzani hoye! Tunataka tuwaambie wapinzani, sisi kama vijana wa wilaya ya Kwimba tumejipanga kisawasawa kujibu hoja zao kwa vitendo na sio kwa maneno. Kama nilivyotangulia kusema, huu ni mwaka wa uchaguzi na kila kiongozi hapa anayepita anazungumzia juu ya kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sio mwingine ni jemedari mama mpambanaji, na nyinyi ni mashahidi. Pigeni makofi mengi sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Natambua kwamba katika chuo hiki tawi hili limeanzishwa mwaka jana, si ndio?
Kwa ni bado ni tawi changa kuliko matawi yote ndani ya wilaya hii ya Kwimba. Lakini ni tawi changa ambalo limefanya makubwa kuliko matawi yote na matawi makongwe ndani ya wilaya hii ya Kwimba.
Tawi la Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Sumve lilianza rasmi shughuli za seneti tarehe 23 mwezi wa 11 2024.
Ndugu zangu, malengo ya kuanzishwa kwa idara hizi za vyuo na vyuo vikuu katika matawi yetu ya vyuo ni kuhakikisha sera, taratibu na desturi ya Chama cha Mapinduzi inaweza kuwafikia hasa vijana wasomi katika maeneo haya. Chama cha Mapinduzi kinatambua uwepo wa wasomi vijana katika vyuo vyetu, na katika misingi yetu ambayo tuliwekewa na mwalimu wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alituambia taifa lolote lenye maendeleo au taifa lolote linalohitaji kukua ni lazima liwe na vijana wazalendo na vijana madhubuti kwa ajili ya taifa lao. Lakini misingi ya Chama cha Mapinduzi imewekwa katika idara zetu za vyuo na vyuo vikuu, imewekwa katika jumuiya zetu kuhakikisha Chama cha Mapinduzi tunakieneza hadi katika matawi ya vyuo na vyuo vikuu.
Nimekuwa mwanachama wa CCM tangu nikiwa chuo. Hiyo nawatoa hofu wanafunzi kwamba hiki ambacho mnakifanya au mnashiriki ni sehemu ya maisha. Maisha ni siasa. Hii mitaala, ajira, miongozo ya kazi and kila kitu ambacho tunakiishi, tunaishi katika siasa. Kwa hiyo hiki ambacho mnakifanya, mnajiandaa katika maisha mazuri ya kiutumishi.
Mpaka sasa tuna wanachama 85 ambao wamesajiliwa kielektroniki. Kwa hiyo nipende kumpongeza mwenyekiti, katibu, lakini pia uongozi wote wa Senate tawi la CHAST kwa kutokata tamaa. Kwa kweli ilifika kipindi ambapo walikata tamaa, lakini niliwatia moyo sana, nikasema safari ya mafanikio inahitaji moyo.
Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Abel Gembe, CTV, Mwanza.